Ndugu zangu, katika siku hii ya leo nimesema tutajaribu kutafakari juu ya sikukuu ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili katika mfumo ya Jumapili ya pili ya kujiandaa kwa kumpokea Bwana katika majilio yetu. Kwa sababu kama kuna mtu ambaye kweli ameweza kuishi majilio alikuwa Bikira Maria. Yeye ni mtu wa subira. Tangu alipoambiwa alianza kujiandaa kumpokea Bwana, na mwishowe kabisa basi Mungu atamjalia aweze kuzaa huyu mtoto ambaye atakuwa si wake, lakini mtoto wetu, ni mtoto wa watu wote, wa binadamu wote, mwana wa Mungu kwa ajili ya wokovu wetu. Sasa nikitazama katika hiyo sikukuu na kuiweka katika ule mtazamo wa majilio, tunaona kwamba kuna mambo mawili tunaposema kwamba Maria amekingiwa dhambi ya asili. Kitu cha kwanza, ameondolewa dhambi, amezaliwa bila dhambi ya asili. Hichi ni kitu cha kwanza. Cha pili, kwamba yeye amejaa neema, ndiyo jambo la pili. Sasa tukiangalia mambo hayo mawili katika mtazamo wa majilio, tutaelewa maana ya kujiandaa kumpokea Bwana. Bikira Maria kukingiwa dhambi ina maana ya kwamba Mungu alipofikiria amlete mwanawe wa pekee aje tukomboe, hakuhangaika sana amwandalie nyumba nzuri atakapozaliwa huyu mtoto, wala hakujali kwamba iwe familia tajiri, ile familia yenye maendeleo, iwe basi waandae labda kama tunavyoandaa sisi kwa watoto nguo nyingi nzuri, au sijui nini ile ya kutembea naye. Mambo hayo yote ambayo sisi kila mmoja wetu, kila familia amefanya alipokuwa anajiandaa kupokea mtoto wa kwanza akiwa anazaliwa katika familia. Tunaweka kila aina ya uzuri pale ili yule mtoto azaliwe vizuri. Mungu hakutafuta kliniki nzuri ili huyu mtoto azaliwe, wala kuangalia kutafuta sijui mganga gani ambaye atakuwepo pale mtoto atakapozaliwa. Hayo yote hayakuwepo. Yeye alichokifanya, alimwandaa mama asiyekuwa na dhambi. Ndicho alichokiandaa Mungu. Mengine hayo yote ambayo sisi tunaona ni ya muhimu watoto wetu wanapozaliwa, yeye kwake wala hayakuwa na kitu, hayakuwa na maana. Yeye alichotaka kuwa anafahamu kwamba huyu mtoto azaliwe mahali ambapo dhambi hamna. Hasa ndugu zangu, sisi tunajiandaa kufikia, kupokea, kukumbuka kwamba Yesu anazaliwa na kwamba Yesu anazaliwa kila siku katika maisha yetu, na kwamba Yesu atakuja siku ya mwisho kuweza kufunga historia yote kupeleka kwa Baba. Sasa sisi tunachokijali ni nini katika kusubiri kukumbuka kuzaliwa kwake, kusubiri kwamba anazaliwa, ajionyesha kila siku katika maisha yetu, na kwamba mwisho wa nyakati achukua historia ataipeleka kwa Baba? Sisi tunajali nini? Kile ambacho yeye Mungu aliona ni ya maana sana kusiwepo dhambi, sisi tumeshaizika. Ndio tatizo letu kubwa la sasa hivi ni kwamba watu tunaishi kana kwamba dhambi haipo, imeshafutwa. Na hiyo basi wote wanafanya hivyo, ndio mazoea, ndio mbona kitu kidogo. Sana sana labda tunaweza kushtushwa labda kama kitu ni kitu kikubwa sana kinachotokea, labda mauaji makubwa au sijui vita, hayo mambo makubwa makubwa ambapo yapo nje ya nini, ya matendo yetu. Hapa labda tunaweza kusema labda sijui ni dhambi hiyo, au hiyo vita ni dhambi, au ni kutetea haki, au sijui kupata sijui nini. Hata hizo ambazo tunajaribu kuiua ua. Sasa dhambi tumeshaifuta katika akili zetu, lakini dhambi tumeifuta mioyoni mwetu. Ndio tatizo lililopo sasa hivi, ya kwamba sisi jambo la kuungama, jambo la kutambua kwamba kwa kweli mimi sasa hivi ninakaa na madoa moyoni mwangu, hayana shida. Ina shida kwamba nguo zangu ina madoa, Tafute sabuni nzuri sana iweze kutakaswa na nini kuweza kuwa nzuri. Basi sisi ni sabuni ili kuweza kuondoa nini vidoa kwenye nguo. Lakini vidoa vilivyopo moyoni mwetu sisi tunafanya kana kwamba hatuvioni, na kwamba kama hatuvioni si kwamba havipo. Sisi tumeua dhamiri yetu isiweze kuona kwamba kuna makasoro ndani ya maisha yetu, na basi tunaendelea kuishi maisha yetu kama Wakristo ambao mambo mengine mazuri tunayafanya, hata mambo tunasali au mengine tunafanya, lakini kwamba kuna madoa tena makubwa sana moyoni mwetu. Hiyo basi tunabeba nayo, tunaenda nayo hivyo hivyo tu. Basi ni kama mimi ninavyosahau na Mungu atasahau. Haiwezi kuwa hivyo. Na mara nyingi tunaposali, tunapoenda kwa Mungu, tunaenda kwa Mungu kwa ajili ya mahangaiko yetu ya kimwili, lakini kwa ajili ya mahangaiko yetu ya kiroho hatuna hata habari. Hatuna hata habari. Na sasa ndugu zangu, tunaanza kufikiria kwamba basi dhambi ni kuvunja sheria fulani. Basi nimevunja sheria amri ya kwanza, wengine hapo ngano nimevunja amri ya kwanza, nimevunja amri ya tatu, nimevunja amri ya saba. Ni kuvunja amri. Dhambi sio kuvunja amri, sawa, ni hata kuvunja amri, ni kuvunja uhusiano kati yako wewe na Mungu, jinsi Mungu alivyokuwa anapenda na anataka uishi maisha yako, na yeye amemleta mwanae wa pekee akuwezeshe kuishi maisha mapya yasiyokuwa na kasoro na vidonda vya namna hii rohoni mwako. Uwe kweli mtu ambaye unaweza kumpokea Bwana anapokuja kila siku katika maisha yako. Na huwezi kumpokea kama kuna madoa hayo, kama kuna vikwazo hivyo, kwa sababu vikwazo hivyo ni kuvunja uhusiano na Mungu. Kama umeshavunja uhusiano na rafiki yako, utampokea nyumbani? Huwezi kumpokea. Na ndivyo hivyo tunapovunja uhusiano uliopo kati yetu sisi na Mungu. Sawa, tunaweza kuimba njoo Bwana, njoo kwa Masia, njoo, unaweza kuimba tu, unaweza hata, lakini umeshamfungia mlango, hawezi kuja, atakujaje? Hasa ndugu zangu, ndio jambo la kwanza tunapofikiria kwamba tunafikiri sisi tunajiandaa kumpokea Bwana. Lazima tufungue mlango. Na kufungua mlango ni kutambua yale ambayo yana makasoro yaliyopo ndani ya mwenendo wako wa kila siku. Na uweze kutambua kwamba katika tendo hilo sijavunja sheria peke yake, nimevunja uhusiano na Mungu ambaye alikuwa anataka niishi bila utumwa wa dhambi fulani. Sisi utumwa ule tumeshauzoea, tunakaa kama rafiki yetu. Hasa ndugu zangu, ndio mara nyingi namna ya kujifariji. Utumwa wetu tunafikiria kwamba ni utumwa ambao unaweza kutufariji. Tunafanya kama wale Wayahudi baada ya kuondoa Misri wakiwa jangwani huko, wanaanza kulilia sijui nini vitunguu waliokuwa nakula kule, sijui nini, mara kwa mara, labda alikuwa na ndama, alikuwa na nini, wanakula nyama mara kwa mara. Walikuwa watumwa. Hasa wanalilia hali hiyo kwa sababu ya vitunguu. Dhambi zetu ndio hivi vitunguu. Ndugu zangu, lazima Mungu haogopi ni binadamu mkosefu, kwa sababu binadamu mkosefu akitubu anaweza kuanza upya, anaweza kuanza upya, na atakuja kuanza maisha mapya, atakuja tu. Anachokiogopa ni mkosefu ambaye amezoea dhambi zake na anaishi kana kwamba dhambi zake ni marafiki na furaha na nini na matarajio ya maisha yake. Ndugu zangu, ndio jambo la kwanza tunapomwangalia Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, ambaye atakuja kutuletea mkombozi. Mungu akajali kitu kimoja tu, kusiwepo dhambi ndani ya yule ambaye atampokea Yesu. Na ndio anavyotuomba sisi leo tukiwa tunajiandaa, lazima tuwe hodari kuweza kutubu hali zetu za ukosefu na kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya padri na nini, kusema padri, Baba Mungu unisamehe, unisamehe kwa hili na hili na hili, limeshafanya kuwa maishani mwangu kuwa mazoea. Uyaondoe, kwa sababu nisipoyaondoa moyoni mwangu huwezi kukaa wewe na mazoea haya ya dhambi, haitawezekana. Jambo la pili, kujaa sasa neema.
Ile neno hilo la neema sasa katika tafsiri sisi mara nyingine tunashindwa kujua vizuri sana kilichopo ndani ya hiyo neema, neno hilo neema, kwa sababu ni neno tuliorithi, lakini haina maana zote ambazo zipo katika neno ile grazia, ambapo ni neema ambapo Mungu alimjalia Bikira Maria. Lakini kwa kifupi ni kitu kilicho chema na kilicho kizuri ndani ya Bikira Maria. Mungu ameweka kila kitu kilicho kizuri ndani ya Bikira Maria. Akisha mkinga ile doa, sasa ameweka ndani yake kila kitu kilicho kizuri ndani ya Bikira Maria. Ndani ya Bikira Maria. Sisi uzuri tunaotafuta ni nini? Ni uzuri wa ndani. Sisi sana sana tunatafuta nini? Uzuri wa nje. Uzuri wa nje. Kwa ajili ya uzuri wa nje tunafanya hata gharama nyingi na nini, na sherehe zetu sehemu kubwa ni kuweza kurembisha uzuri wa nje, iwe ya mwili wako, iwe ya mazingira, iwe ya hata kanisani, popote tu, uzuri wa nje. Hasa uzuri huu wa nje sio neema ambayo kitatusaidia kumpokea Bwana. Kuna uzuri vile vile wa akili. Sawa, mimi nitasoma sana, nitakuwa mwenye elimu sana, itakuwa basi hayo uzuri huo wa akili yangu itanifanya niweze kuwa na maisha yenye matazamio, yenye mafanikio, yenye sijui yenye yenye na yenye. Lakini sasa pamoja na kwamba hayo yote ni neema aliyokupa Mungu, kweli kitaweza kukusaidia kwa namna moja au nyingine, lakini ni hicho ambacho Mungu anataka kukuletea leo ni uzuri wa ndani, huzuni wa rohoni mwako, huzuni ya kupokea mipango ya Mungu, hata kama mara nyingine hata kwake Bikira Maria hayakuwa wazi sana. Yote anayoambiwa ni kitu cha kumshtusha. Kwanza umejaa neema, kwanza utazaa mtoto, baadaye huyu sio mtoto wa kawaida, lakini utakuwa na mtoto atakuwa bwana. Yote hapo sisi tunayataja maneno, lakini ukikaa ukifikiria ni kitu ambacho kinachanganya kabisa akili ya binadamu. Inakuwa kuaje? Unasemaje? Lakini Mungu alitaka huyu mama aseme neno moja: mimi sielewi utakavyofanya, lakini mimi ni mtumishi wako, na iwe kwangu kama utakavyopanga wewe. Ndugu zangu, ndio uzuri wa ndani ambao Mungu anasubiri ili aweze kukutana na sisi katika maisha yetu. Hatujui anapokuambia kwamba anakupa yeye neema na nini, hakuambii kwamba hatakupa maisha yasiyokuwa na vikwazo ndani yake. Angalia maisha ya Bikira Maria. Alipata kwa kibinadamu kikwazo gani? Nini? Amepungukiwa kikwazo gani? Maskini alikuwa maskini, akaendelea kuwa. Tena baada ya kuwa Yesu amefika miaka 12, hatusikii tena juu ya Yusufu baba yake. Kwa hiyo ina maana kwamba alikuwa kama mjane kwa mtoto mmoja. Kwa nini alisaidiwa kitu chochote? Alikuwa anasubiri sasa Yesu aanze maisha yake hadharani, labda ataanza kuona sasa mambo mazuri mazuri. Kweli mengine mazuri yaanze kutokea, lakini tazama sasa watu walivyoanza kuona wivu dhidi yake, jinsi walivyokuwa wale wakuhani, wale mafarisayo, masadukayo, watu wa sheria wote walivyokuwa wanamshambulia. Angalia, alipata nini? Alipata nini? Unafuu katika mahangaiko ya maisha? Hapana. Alikuwa na hakika moja kwamba nikikubali mpango wa Mungu na mimi nikiwa mtumishi wa mpango huo, hata Yesu akiwa msalabani, naamini kwamba bado mpango wa Mungu ni mzuri. Na uzuri haukuwa katika kumfanya Yesu awe mfalme kama Daudi, aweze kutawala na kunyanyasa watu. Hapana. Afe msalabani atuondolee kasoro yetu ile kubwa, kasoro la dhambi na kasoro la kifo. Ndiyo kazi yake kubwa, ndiyo mapenzi ya Mungu. Naona inarudia tena hapa, binadamu haishi bila dhambi, kwa sababu inatufanya tusifanane naye. Na Bikira Maria alifanana naye si kwa sababu alikuwa na maisha yenye umaarufu. Hakuna kitu cha umaarufu pale.
Ilikuwa mimi nitakuwa mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama utakavyopanga. Leo itakuwa nzuri, leo itakuwa haionekani ni nzuri, lakini mimi nafanya mipango yako. Sitakubali ushauri wa shetani uniingilie niweze kupata utatuzi wa maisha yangu kwa shetani, kwa sababu nitakuwa nimejifanya kuwa mtumwa wa kitu kile, na Mungu hataki sisi tuwe watumwa wala wa shetani wala wa mambo mengine yote. Ndugu zangu, ndipo tunapojiandaa kuweza kupokea ujio wa Yesu. Yesu haji hapa sasa kukufanyia uwe tajiri. Watu wanaohubiri mambo ya utajiri, mimi sijui wanawezaje kweli kwenda kuwadanganya watu kwa namna hiyo. Hakuna mtu anayeweza kukupa utajiri wa aina yeyote tu. Kama katika mpango wa Mungu kuna maendeleo hatakupa, asipokuwa maendeleo hata kuacha uweze kuhangaika uwe na nini. Lakini kama lengo lako ni kuwa tajiri, basi umeshaweka mfalme mwingine moyoni mwako. Bwana wao usiende kwa Bwana, nenda kwa hao wanaokudanganya tu, sawa. Lakini Yesu amekuja kufanya mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu ilikuwa kufanya watu wakosefu kama mimi na wewe tuweze kusamehewa, tuweze kuanza neema tena upya moyoni mwetu, tuweze kuanza maisha mapya, maisha ambapo tunajaliwa kila jambo jema moyoni mwetu. Tutakuwa watu wakarimu, watu wapole, watu wanyenyekevu, watu tutakuwa tunasamehe, watu tunaojenga amani, utulivu. Ndio hivyo, ndio neema anazotuletea Mungu anavyotaka kutufanya katika kipindi cha Majilio. Lazima tutazamie hayo, na chochote kile ambacho kinavunja fadhila hizo ni dhambi. Tuombe msamaha, tuombe msamaha, tusiogope kuungama, tuombe msamaha ili kama Bikira Maria alikuwa mkingiwa dhambi, na sisi sio kwamba mkingiwa ni waondolewa, sisi ni wakosefu walioondolewa dhambi, na tutakuwa tayari sasa kumpokea Bwana anapokuja, na atakupa fadhila hizo: upole, unyenyekevu, ukarimu, mjenzi wa amani. Yote hayo ndio uzuri wa moyo wa kibinadamu. Na kweli hata mtakapochaguana ninyi kuoa na kuolewa, tafuta watu wa namna hii. Usitafute watu wa uzuri wa nje peke yake. Sawa, hata uzuri wa nje unaweza kuchochea ya kwake, lakini tafuta watu ambao wana fadhila hizo ndani yake. Utaishi maisha ya ndoa mazuri. Hata mkiwa maskini, maskini si lazima uwe maskini yani ya kuomba nini, kuomba omba barabarani. Hapana, yani usiokuwa na mambo makubwa. Lakini yale makubwa hayakupi furaha ya aina yoyote ile. Yanakuwepo leo, kesho hayatakuwepo. Lakini watu ambao wamejengeka katika uzuri wa ndani, katika fadhila hizo za kimungu ambazo Yesu anataka kutuletea, utukufu kwa Mungu juu na amani. Amani duniani, amani katika familia, amani katika moyo wako, amani katika kila jumuiya, amani. Na amani inajengeka na fadhila za kimungu peke yake. Na kuweza kupokea hizo fadhila lazima tuweze kutambua makosa yetu na tuweze kutubu. Tukifanya hivyo katika kipindi hiki cha Majilio, hakika tutakuwa tumeandaa moyo wetu kumpokea Bwana, kumpokea Bwana. Na tukiwa na Bwana, maisha yetu yawe kila siku kufanya mapenzi ya Mungu. Sisi tuwe watumishi wa Mungu kama Bikira Maria. Mimi ni mtumishi wa Bwana na iwe kwangu kama unavyopanga, kama utakavyosema. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa tukae kidogo peke yetu kichwani na tuone kama kuna madoa ambayo tunataka Mungu aondoe katika kipindi hiki cha Majilio.